Wa makanisa. Tumekuja hapa kuomboleza kifo cha shujaa mzee ambaye nyinyi wenyewe mmeona yale amefanyia nchi yetu, area hii na familia yake. A whole team was here ya watoto wake na watoto watoto wake, na ni wengi sana. We salute Mzee for that tremendous industry in uplifting the demography of our country. Tumekuja hapa pia kumfariji Kimani Ichungwa kwa sababu yeye ndiye hao wabunge wamefanya kazi na yeye zaidi, and by extension wengi wetu tumefika hapa, tumekutana na mama, tumekutana na mzee. Safari ya mwisho nilikuja hapa, tulitoka Isiolo na Kimani Ichungwa, akasema twende nyumbani, mzee amechoma, tukule kanyama. Nikamuuliza kanyama kanini kako? Akasema kako. Tukafika hapa, kwanza mama akaniuliza, baba wewe unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Moses Wetangula. Akasema unaitwa Kitangula. Mzee akamwambia we muite tu speaker kama hiyo jina ni ngumu. Tukapewa nyama, tukapewa ugali. Mzee akaangalia akaona mimi nilikuwa nakula ugali mingi kuliko nyama na Ichungwa anakula nyama nyingi kuliko ugali. Akasema unajua wewe kijana, mimi nimetembea Kenya hii. Akaanza kuniongelesha kwa Kiluhya. Nimefika huko kwenu, nilikuwa nanunua ng'ombe huko Chwele na Kimilili na Kamukuywa, nikuweka kwa lori nikileta hapa. Na mimi najua nyinyi Waluhya, nyinyi hamkulangi nyama na ugali, nyinyi mnakula ugali na nyama, na sisi tunakula nyama na ugali. Kutoka hapo nikikutana na Kimani Ichungwa huwa namuuliza ni nyama na ugali au ugali na nyama? Kwa sababu Mluhya ukimpatia kipande kidogo ya nyama atateremsha ugali sahani mzima. Na tulizidi kurudi na kuongea na mzee, alikuwa na hekima. He had an encyclopedic mind full of wisdom, experience across the length and breadth of this country. I wish we all emulated this mzee. Because wengine wetu tunazaliwa hapa, unakuwa hapa, unaoa hapa, hutembei. You eventually start thinking that the world begins and ends with your village. And that's what undermines our national cohesion and our national unity. Tufanye urafiki, tutembee kila mahali vile mzee alifanya. Pala anatushinda sisi watu ya Mulembe. Ukirudia X ulete na watoto, watu ya Mulembe wanapagua vijana, wanaambia rudi kwenu mpate shamba huko, wasichana mbaki, tutapata ng'ombe ya mahari. Lakini mzee had a heart that was larger than life, and we salute him. Mheshimiwa Kimani Ichungwa, you have a good future because of your courage, your intelligence, your generosity despite Aaron Cheruiyot's thinking, and above all, your ability to listen to others. Wewe ulianza kuja kuniandama nikiwa Senate, sema kuja tufanye kazi pamoja. After 2-3 weeks unarudi, nakwambia we kijana, iko shida gani? Nasema hapana, I want us to work together.
And I can tell you, good people, since we started this parliament,